Godi, kwanza hongera kwa mchezo, mmefika hatua ya makundi, Kinjunga kimetoa matokeo, lakini kile mlichokuwa mmekitegemea kwa Aziz Ki leo hamjakipata. Mlitegemea Aziz Ki leo aweze kushinda walau hata goli moja tu.
Sio kweli, sio kweli. Tulichokitegemea kwa Stephane Aziz Ki ni kutufungulia mlango wa kuingia kwenye hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Na hilo limefanikiwa ndani ya miaka 25. Leo tumeingia kwenye hatua ya makundi. Hili ndio lilikuwa lengo kuu, na kumpongeza na kumshukuru kwa yale ambayo anayafanya akiwa kiwanjani. Kinachotokea labda watu hawajakishika vizuri, hii ni morali na motisha kwa ajili ya wachezaji, kila mchezaji kwa ajili ya kuiongezea nguvu timu yake. Sisi tunawapa baraka wachezaji wetu kwa kile ambacho wanakifanya, tunawashukuru, tunarudisha kwa wachezaji. Ndio maana unaona kuna Key Day, kuna Max Day na kutakuwa na Pacome Day, Captain Day zitakuwepo. Kwa hiyo kilichotokea ni hicho, lakini leo tulikuwa tunatafuta ufunguo kwa ajili ya kuingia kuvunja zile njia ambazo tulikuwa tumewekewa vigingi miaka yote 25. Labda kuna watu walikuwa wanaweka vitu vyao, wanatupiga ving'ong'o, wanatuzuilia hapa. Ndio hiyo ambayo tulikuwa tumeweka Key Day kwa ajili ya kufungua mlango wa kuingia hatua ya makundi baada ya miaka 25.
Ndani ya miaka hii miwili Yanga imeshiriki michuano ya kimataifa na msimu uliopita wameingia mpaka hatua ya fainali. Yanga amekuwa na matokeo ya kusuasua sana kwenye uwanja wa nyumbani, lakini anapokuwa ugenini anakuwa ni mnyama mkali sana. Shida ni nini ulivyoiangalia Yanga kwenye mchezo kwenye uwanja wa nyumbani?
Kwa sasa naona kama tumeboresha, kwa sababu ukiangalia kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu uwanja wa nyumbani tumepoteza mchezo mmoja tu, ule wa fainali ya Confederation, lakini mechi zote hakuna mchezo ambao tulipoteza kabisa kwa kufungwa. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana na msimu huu tumeboresha. Uwanja wa nyumbani mtu anakuja anakula chuma, ila tuna uhakika zaidi wa kuondoka na ushindi kwenye kiwanja cha ugenini. Timu iliyo bora inashinda mahali popote, na kama una uwezo wa kushinda ugenini, ina maana kama sisi kwenye hatua ya makundi tunayoingia tuna uhakika nyumbani sisi sasa hivi kufungwa ni ngumu, lakini uhakika wa kushinda ugenini ni mzuri zaidi. Tayari tunapiga mahesabu ya kucheza robo fainali, na tukishapiga mahesabu kucheza robo fainali, Yanga unaijua kadiri hatua zinavyozidi kwenda na ubora unaongezeka, njaa ya mafanikio inaongezeka. Msimu huu tuna njaa kali sana, wakati kombe likiwa uwanjani tumelikosa la CAF Confederation, lakini msimu huu tutang'ang'ana inavyowezekana, tukiwa na kombe uwanjani, Yanga iwe champion. Yanga ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi Afrika kutoka Tanzania, kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Wengine walifuatia, na hata kombe tutaanza sisi na wengine watafuatia.
Bwana, kuna watu walisema kwamba waacheni watoto wakafanye sherehe. Kaka, waacheni watoto wakafanye sherehe.
Kaka, tunasema leo tunafurahi, waacha yeye aendelee kutusemea sisi. Sisi tumesema hatumpi mtu kiki, yeye acheze mechi zake na sisi tucheze mechi zetu. Sisi leo tumekuja kwenye Key Day, tumeuza tiketi, uwanja umejaa, tiketi zikaisha na tumefanikiwa, tumemaliza mechi yetu. Wakati yeye anatusemea sisi, yeye mechi yake anamsubiri. Pale ambapo atanyukwa na kutolewa kwenye mashindano, atatoa majibu vizuri.
Bwana, tukimalizia, kesho mnyama anacheza, unaiona wapi Simba?
Na mnyama sijaelewa kwa maana mashindano gani?
Simba Sports Club anacheza klabu bingwa.
Klabu bingwa wao bingwa wa wapi?
Au ina maana kaka hujui tu?
Yaani kitu ambacho sijaelewa ni kwamba hii ni ligi ya mabingwa. Wanaocheza ni mabingwa wa nchi husika. Bingwa wa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans, ndio bingwa na ndio amecheza leo klabu bingwa ya Afrika na tayari ameingia kwenye hatua ya makundi.
Nikuulize swali kaka, wewe ulisha kushika nafasi ya pili, sawa, na ukaenda kushiriki klabu bingwa.
Niulize kaka. Narudia tena, ukimuona champion anacheza, huyo ndio bingwa, anayefuatia huyo anakuwa anamsindikiza bingwa kwenye mashindano. Bingwa ashacheza leo, bingwa wa Tanzania kashacheza michuano ya kimataifa, ashaliwakilisha taifa. Kesho msindikizaji wa bingwa ni kama ambavyo mimi naweza kwenda Marekani alafu akatokea Dunduka anatakiwa anisindikize airport. Kwa hiyo Dunduka anatusindikiza tu airport, wananchi ndio tunaenda Marekani.